Haya sawa, ngoja nikusaidie.
Haina shida.
Pole. Ona nilivyoibiwa kizembe. Nitafanya nini? Babangu anaumwa. Nimeenda kuchukua mkopo benki. Nini nilichokifanya mimi Rose? Rose, umefanya upumbavu gani? Afu wale vijana sijawahi hata kuwaona hapa kijijini. Wametumia eti wanaumwa, kumbe wanataka kuniibia. Hali ya baba nyumbani inazidi kuwa mbaya. Sielewi nifanye nini. Sijui. Kwani nikienda pale hataweza kunipa tena mkopo? Sijui niende. Sasa nitamweleza nini yule? Atanielewa kweli? Ngoja nikajaribu. Rose, upumbavu gani uliofanya? Ona sasa unajilaumu mwenyewe. Mama, nakumisi sana, nakukumbuka sana mama wangu. Mama, ungekuwepo yote yasingetokea.
Rose, vipi? Mbona hivyo? Kuna amani kweli utokako?
Sio salama kabisa.
Imekuwaje tena? Mbona naona umekuwa yani tofauti na ambavyo nakufahamu?
Zile pesa nilizochukua hapa nimekutana na vibaka wamezinyang'anya.
Yaani zile pesa wamekuibia zile zote?
Ndio. Yaani wamenyang'anya kwa njia yani sijui nijichanganya vipi.
Rose, zile ni hela na natakiwa uwe nazo makini. Yani hayupo mtu ambaye hatamani pesa ya mwenzake hata mmoja. Ilikuwaje?
Yaani nilipotoka hapo pale maeneo karibu na makaburi, nimefika pale nikakutana na vijana wawili. Mmoja amelala chini na mwingine yupo kama anambembeleza, yani inaonekana yule aliyolala chini amezidiwa sana. Kwa hiyo mimi nilipofika pale nikajawa na roho ya huruma. Kwa nini ipo hivyo hata kama ungekopo wewe? Nilivyouliza akasema yule ni mgonjwa sana, anahitajika yani alitoka naye nyumbani amedondoka pale. Kwa hiyo nilivyofika pale inabidi nimsaidie, ni kumnyanyua. Mimi sikujua kama ni matapeli. Mimi ninavyoinama kumnyanyua yule kijana, kumbe yule kijana mwingine amezunguka kwa nyuma. Kwa hiyo wakanikaba, mwingine akanyang'anya wakakimbia. Alafu na kiangalia mimi ni mtoto wa kike, nikakosa nguvu.
Kwa hiyo unahitaji pesa nyingine?
Nahitaji msaada wako.
Tafadhali naomba unisaidie kakaangu, kama utojali, kwa sababu hali ya babangu anaumwa, sielewi pa kukimbilia. Naomba unisaidie kakaangu.
Sasa nataka kuchukua tena shilingi ngapi kama ile ile manake?
Ndio, kama ile ya mara kwanza.
Jumla unajua itakuwa shilingi ngapi?
Natambua.
2.5, 500,000, 250,000, 250,000, 500,000. Haya, na ada 50,000 manake itatakiwa urejeshe 550,000.
Yote nayajua kakaangu, ndio maana nimekuja hapa na imani utanisaidia kakaangu, ili nimuokoe babangu. Tafadhali.
Sawa Rose, mimi nakusaidia ila nakusihi kuwa makini, tena kuwa makini sana. Hizi ni pesa. Mimi nakusaidia Rose, uende kamuokoe baba. Na hapo haya nafanya haya yote kwa sababu tu ya mambo mawili. Kwanza kamuokoe baba. Halafu pili, kama unavyoelewa mimi hapa ni mtoto wa kiume na ni binadamu na moyo. Nadhani najua hilo. Then nakusaidia kwa ajili hiyo, nadhani unaelewa.
Nashukuru sana tena sana.
Sawa, hiyo pesa mimi nakupa, ila kuwa makini. Ila kaa ukijua kwamba nakudai sasa itakuwa shilingi 550,000 na nitaomba hiyo hela irejeshwe kwa wakati.
Sawa,
Kitu kingine ninachotaka kukwambia, mimi najua pesa sio kitu mbele ya familia yenye upendo. Unanielewa? Kwa nafanya haya yote kwa ajili ya wewe kwanza, pili yule mgonjwa akapone arudi kwanza kwenye hali yake.
asante sana tena sana, nashukuru.
Hapa mama.
Asante sana.
Iko sawa?
Iko sawa. Asante tena sana.
Haya mama, nenda kamsaidie baba apone, lakini kumbuka kulirejesha deni langu kwa wakati.
Sawa
Nakutakia kila la heri.
sawa.
Karibu tena.
Kwani nyie kina nani? Mnanifuata mpaka huku? Eh? Mnataka nini kwenye maisha yangu?
Shida ni pesa. Sio, umenielewa? Shida ni pesa.
Pesa mmeshachukua. Haya, mnataka tena pesa gani?
Hatuhitaji maelezo. Tunachohitaji ni pesa. Unatoa utoi?
Hizi pesa siwezi kuwapa. Kwani na roho hata ya huruma. Babangu anaumwa. Nahitajika nimpeleke hospitali. Kwa hiyo siwezi kuwapa hizi pesa.
Unatoa utoi? Oya Ndodo. Oya. Anazingua.
Baba.
Mwanangu, wape tu hiyo hela.
Oya. Oya Ndodo anazingua mwanangu. Oya. Oya sister. Shida sio pesa. Tutakupa agizo na itabidi uzingatie. Sawa. Na usipoyafuata hayo maagizo utampoteza baba yako. Kuna kazi tutakupa.
Unatakiwa uifanye, na hiyo kazi hatutaki iende kwenye vyombo vya kiserikali. Sijui umenielewa?
Hivi nyie kina nani kwani?
Ushaanza kuleta ubaridi. Usipende kujua. Usipende kujua. Utapigiwa simu. Oya Ndodo. Tembea.
Mwanangu, hawa kina nani?
Sijui. Yaani wewe acha tu. Nina msalaba mzito. Hey. Yaani mimi ndo mama, mimi ndo baba. Ndo hivyo, kwa sababu babangu saizi anaumwa, hajiwezi kabisa, yuko chini muda wote. Yaani nimekumisi sana, nimekukumbuka sana ndugu yangu. Yaani ungekuwepo ungekuwa unanifariji nikiwa karibu. Kwa sababu ulivyokuwa mbali, hata ukisema hivyo yani kama ndo hivyo. Haya sawa shoga yangu, ngoja basi mimi nikampikie baba. Utanipigia baadaye. Tutaongea vizuri. Haya poa, baadaye. Haya. Kali ya mwaka hii. Sijui. Si nipite njia hii, si nipite njia hii. Si huku huku. Bwana. Mbona namba ngeni?
Hello?
Hello?
Nozi, nilituma vijana wangu waje kuchukua pesa kwako mara mbili na walifanikiwa, ila shida yangu mimi sio hiyo pesa ambazo unazitaka au pesa ambazo tumekunyang'anya. Hapana, sisi tunataka kukupa kazi moja kama vijana wangu walivyokuambia. Kwa hiyo naomba usikiliza kwa makini na uifanye kazi yako ili baba yako aweze kupeleka hospitali, na ukifanya kazi yetu vizuri kabisa venye inakuwa gudi, hiyo kazi yako tunakupa na donge nono, tunakupa pesa yani, umetuelewa?
Kwani wewe ni nani?
Yaani hautakiwi kujua kwanza, tunaomba kwanza ufanye kazi yetu kwa ukamilifu, alafu kwanza kabisa nataka kukupa utaratibu wa kazi hiyo. Kulijua mimi ni nani utaijua baadaye, baada ya kuijua kazi na baada ya kuifanya kazi. Kumbuka tutampeleka baba yako, maana baba yako anaumwa homa kali ambayo hata ukitoa pesa yako hiyo ambayo unaweza kukopa haimtoshi kwa matibabu ya baba yako. Tunaomba ufanye kazi yetu. Kazi yetu ni kitu kimoja. Mimi na taasisi yangu ya Civic tunadaiwa zaidi ya milioni 3 katika mkopo pale inaitwa Soko Bank, ambapo tunakukopa wewe mchana na ile asubuhi. Kwa hiyo sasa tunaomba yule mtu ambaye anafanya kazi pale aweze kutokomea, yaani umpoteze katika uhai, yaani afe. Na pia tutahitaji mafaili ya kumbukumbu ya nchi nzima kuanzia mikopo ya mwaka jana hadi wa sasa, na pia tutachukua pesa zote ambazo ziko kule ndani. Kwa hiyo ukiangalia kwa utaratibu huo, ina maana utapata bonge la nono la pesa. Kwa hiyo tunaomba fanya kazi yetu kwa usiri, tunaomba fanya kazi yetu kwa usiri, bila hivyo baba yako utampoteza.
Mbona unaonekana wewe unajua sana familia yetu? Wewe ni nani? Na unataka nini kwenye maisha yetu?
Nozi, unavyozidi kutaka kujua mambo mengi kuhusiana na wewe na mimi, utatupoteza muda. Fanya kazi yetu, fanya kazi yetu kwa wakati sahihi, ili baba yako aende hospitali kabla hajapoteza maisha. Tunaomba fanya kazi yetu kwa usahihi kabisa. Fanya kazi na iwe siri, sitaki mtu yote ajue, wala serikali ijue. Usipeleke sehemu yoyote, maana unaweza usisaidiwe kwa lolote. Fanya kazi, Nozi.
Nashinda kukuelewa. Halo? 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 Halo?
Mbona tulishakukanya kuwa hizi taarifa usipeleke kwenye uongozi wa kiserikali?
Mimi hiyo kazi mlionipa mimi siwezi kabisa. Kazi ya kutoa uhai wa mtu mimi siwezi hiyo kazi. Halafu kitu kingine, kwa nini mnapenda kunifuatilia maisha yangu? Kwa nini msimchague mtu mwingine mnichague mimi tu? Kiukweli mimi siwezi hiyo kazi.
Sawa, sisi tulishakukanya na hatutarudia kukukanya tena. Na sisi ndo tunajua babako tutamfanya nini kama hizi taarifa utazipeleka kwenye uongozi wa kiserikali.
Mtamfanya nini babangu? Mbona mnatumia kigezo cha babangu, udhaifu wa babangu, kwa sababu baba yupo kitandani ndio maana mnatumia vigezo kama hivyo? Mimi hapana, siwezi kufanya hiyo kazi. Na ndio maana nimefika hapa ili nihitaji msaada. Nyie kina nani? Siwezi. Mbona mnalazimisha nifanye kitu ambacho siwezi kukifanya? Mnataka nini kwenye maisha yangu? Mnahitaji nini? Siwezi kiukweli.
Vipi Rose? Wakati nipo ofisini nikawa nasikia mkinong'ona nong'ona. Kuna shida yoyote ya kiofisi?